Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya jana ilikuwa ni pambe kweli kweli. Siku ya jana ilikuwa ni ya moto kweli kweli. Siku ambayo Marioo alikuwa anatambulisha albamu yake. Wasanii wengi waliweza kuhudhuria, Rayvanny akiwa na Feza Kessy, lakini Lulu alikuwa amependeza kweli kweli. Lakini sasa hivi hapa nataka nimzungumzie mwanadada Wema Sepetu pamoja na mpenzi wake Whozu. E bwana, walipendeza kwa kweli, walipendeza, waliwaka. Wema Sepetu hajawahi kukosea. Wema Sepetu twiga huyu, mrembo huyu, watu ni wengi sana wanasema kwamba Marioo ana nyota. Yaani ameposti lakini watu wengi wamehudhuria, kina Whozu, kina Wema, kina nani, wakati kina Wema Sepetu sometimes huwa waende kwenye mashughuli makubwa kabisa. Kwa mfano shughuli ya Petimani wa Kuache, Wema Sepetu alipewa mwaliko na Petimani wa Kuache alikuwa anafunga ndoa kabisa. Halafu ni marafiki wa kudumu, ni marafiki wa kitambo. Wema Sepetu mpaka kashonewa nguo lakini hakutokea. Lakini kwa Whozu wameweza na Wema Sepetu wameweza kuonekana kwa Marioo. So Marioo wanadai kwamba ana nyota ya watu, anapendwa kweli kweli. Rayvanny akitinga kina Elizabeth Michael, wakati ni watu ambao hawaonekanagi kwenye matukio mara kwa mara, ni watu ambao huwa hawaonekani kwenye matukio mara kwa mara, lakini wameweza kuhudhuria. Sasa tuangalie video ambayo mwanadada Wema Sepetu akiwa na mpenzi wake Whozu walivyokuwa wamependeza kweli kweli. Alafu tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments baada ya huyu Wema Sepetu kuwa ametinga katika vazi lake moja jekundu hivi akiwa amewaka kweli kweli na mpenzi wake Whozu.
Sana. Shimami, Shibaba na Shimami wanaingia hapo jamani. Sawaba Cup ya 2023.
Baba na mama jamani. Nilitegemea hapo nione kwa siku ya leo na naona wamefika kabisa.
Wapi? Madam, let's go.
Pendeza lakini.
Sogeni kidogo.
Pendeza mama. Ni shilingi ngapi mlitumia kwenye hii?
Let's go. Oya, hapa kidogo bigi nipate. Oya, hapa naomba njia.
Manara watu walidoubt sana.
Kama tukaangalia video hapa, huyu akaja kusema kwamba Chibaba na Chimama walivyoingia Mlimani City kwa Marioo kikweli ni pambe. Kikweli ni pambe, wamependezana wenyewe, ni baraa mtupu. Ni minyosho tu mwanzo mwisho, wamependeza kweli kweli, wako vizuri. Wanasema kwamba mambo hayo jamani ni yapendayo mimi, mambo ni yapendayo ndo haya. Wasema kama vile washenzi vile. Jamani watu wana chuki. Sasa ni kama washenzi wamekosea nini brother? Watu wamependeza, mtu na mpenzi wake wamejichukua. Wakasema kwamba twende ukaone. Wasema kwamba lakini mimi nasubiri Diamond aingie, Alikiba aingie na Mondi aingie. Nilikuwa nasubiri sana. Okay, anasema kwamba alikuwa anasubiri sana Diamond aingie, Alikiba aingie na Harmonize. Wanasema kwamba Harmonize umeniangusha kinoma bro. Zama na huyo Rushaina, tumalize tu huu pepo wa kutrend. Naona wanakutafuta sana. Hapa tunachotaka kuangalia nani atakuwa amependeza zaidi kadi picha zitakavyokuwa zinapostiwa na sisi tutakuletea nani alikuwa amependeza kwenye event hii, nani alikuwa amewaka kweli kweli, maana mastani wengi sana, mastani wengi ambao wamehudhuria. Wanasema kwamba mmewatinga hadi hatuwaoni, mmewatinga hadi hatuwaoni vizuri. Sema eti ya Haji Manara watu walidamshi sana, waandishi vimeo kweli kweli. Wasema kwamba I say mambo ni moto. Wasema kwamba wamependeza sana kwa kweli, Wema Sepetu wamependeza na huyu bwana wake, wamependezana kweli kweli. Wasema silali leo, mimi sijalala, maana nilikuwa nasubiri Mondi aingie ili nione anaingia na nani. Nilikuwa nangoja Mondi aingie ili nione anaingia na nani. Wasema Chimama akazeeka kwa kweli, ona alivyo, amekuwa vile kabibi, yani hata hajapendeza kabisa. Hayo ni maneno ya watu ambao kidogo tunakuwaga na wivu kwamba Wema Sepetu hajapendeza. Lakini mimi nimemwangalia mara mbili mbili, naona dada kapendeza kweli kweli, na Whozu pia amewaka. Watu wote ambao wamehudhuria mle wamependeza. Marioo na mashabiki pia. Unajua ukiona watu wengi wamehudhuria kwenye event yako, basi ujue Muziki wako pia wanauelewa sana, walio wengi wanauelewa. Watu wanaishi na nyimbo zako nyingi. Unavyokuwa unaimba, unabembeleza, unafanya nini, unafokafoka, unalialia, basi watu wanapenda hivyo. Kwa hiyo wanaamini kwamba tukienda usiku wa Marioo basi tutaenjoy zaidi kwa sababu mwamba anajua kuimba. Kwa hiyo ukiona umepata watu wengi wamefika kwenye event yako, basi ujue kabisa wewe ni wa thamani, unapendwa na watu wanaofuatilia muziki wako, pia hauna chuki na mabifu ya kijinga na watu. Wasema madam let's go, umewaka kweli kweli. Madam umewaka. Wasema WHOZU na WEMA kama mtu na mamake mkubwa, yaani hata waendani kuwa wapenzi hawa watu, ni kama vile mtu na mamake. Watu wana mambo jamani. Watu wana mambo kweli kweli. Wasema usifanyege kosa la kumwalika WEMA kwenye shughuli zako, maana atapendeza kuliko wengine wote. WEMA mimi namkubali sana kwenye swala la kupendeza, ni moto akotea mbali. Yaani WEMA Sepetu ni habari nyingine, anapendeza mpaka anakira. Anajua kuvaa mpaka sio poa. Yaani kiukweli WEMA Sepetu mimi namuelewa sana. Wasema kama kawa vile kama kamdoli, ila kamependeza sana, kamewaka kweli kweli, kako vizuri mno. Wasema ila wasanii wanaliwa mno, alafu unakuwa naye unajua kabisa fulani asha kutoka naye, alafu na wewe unakuwa naye. Kiukweli mimi nina kinyaa siwezi. Wewe ndio una kinyaa, lakini wenzako wanaenjoy maisha. Kama wewe, mimi siwezi kutembea na mwanamke ambaye si ashakuwa na mwanamke, asha kutembea na wanaume wengine, si nini nini, hapana. Sasa utafanyeje? Kwa sababu hakuna mwanamke wa kwako peke yako. Wasema kwamba uzuri tu havina makombo. Wasema WHOZU maskini ila amependeza. Wasema wajanoga hata kidogo, WEMA na WHOZU hata hawanogi. Wasema kwamba sasa naweza nikarara. Sasa muda umeenda kweli kweli. Wasema nilikuwa nataka jana nilitaka nilale mapema, kumbe ningepitwa na matukio mengi hivi. Mimi nimefurahi sana kumuona chimama wangu na chibaba wakiwa wamependeza, maana wako vizuri kweli kweli, wako vizuri hadi sio poa. WEMA Sepetu wamewaka, wanaendana kweli kweli na WHOZU, kapendeza hadi kapendeza tena. Kiukweli yuko vizuri huyu madam wetu, ni kiboko kabisa, hakuna kama yeye Bongoland. Kwamba hakuna kama yeye Tanzania nzima, hakuna kama yeye. Yeye ni mzuri kuliko maelezo. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe kompyuta yako option nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unakusimamisha tu subscribe, baadaye tutakela makengele unagusa mara moja. Maana yake hapo unakuwa umetani on notification, so kila tunapopostia basi unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kerry. Kazi yangu mimi kuletea taarifa zote za mastaa ambazo tunakuwa tunapita nazo daily. Kwa hiyo nakuomba tuwe pamoja mpaka next time tena. Lakini usisahau kulike na comments ili tuendelee kuwa wanafamilia pamoja kabisa. Tukutane baadaye tena endapo Jah akibless. Lakini usisahau kushare kama utawiwa. Ciao.